Tangu kuanza kwa shughuli hiyo kumekuwa na taarifa tofauti zikieleza namna baadhi ya wananchi wa vijiji 8 vinavyozunguka eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA wakilalamikia shughuli ya uhamaji, huku taarifa za asasi za kiraia zinazotetea haki za binadamu zikitaka shughuli hiyo kusitishwa kwa kile walichoeleza kuwa ni kinyume cha sheria na kukiuka haki za binadamu.
Sasa uvamizi huu unatoka wapi?
Navaya Ndasikoi ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Anasema mchakato mzima wa serikali unaofanyika hivi sasa umegubikwa na kasoro nyingi.
Serikali haiwezi kuwa ndio mvunjaji wa sheria za nchi. Serikali inapaswa kufuata sheria. Kutumia ubabe kuwanyang'anya watu ardhi ni makosa makubwa.
Ndasikoi amesema serikali inapaswa kufuata sheria katika hiki kinachofanyika.
Swala ni uhalali wa kuchukua ile ardhi kwa madai ya uwanja wa ndege. Hakuna uhalali pale. Lakini swala la pili, hakuna hata raia mmoja ambaye amelipwa hata robo eka, na kuna watu wanamiliki mpaka eka 50.
Matumaini yao sasa ni kwa mahakama baada ya taratibu za kupeleka shauri hilo zitakapokamilika.
Kwa hivyo sisi tunaamini katika utawala wa sheria, tutasubiri hizo siku 90 zitafika. Tunaamini kwamba mahakama ikitoa ushindi, hata kama wameshawaondoa wale watu, mahakama ina uwezo wa kuwaamuru kuwarejesha na kujenga nyumba zao.
Nyuma yangu ni eneo ambalo wananchi wamehamishwa kutoka katika eneo hili la uwanja wa ndege wa KIA. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Mobhare Matinyi amezuru eneo hili ambapo pia ametoa maelezo kuhusu shughuli hii. Nimemuuliza juu ya taarifa za wananchi hao kulalamikia malipo ya kupisha eneo hili.
Hakuna swala la mtu kulipwa kwa kupunjwa au kwa upungufu. Kwa sababu gani? Ukiangalia vigezo nilivyovitaja, kilichokuwa kinaongoza nini mtu alipwe ni amefanya maendelezo gani juu ya ardhi. Kwa mwananchi ambaye hajafanya maendelezo yoyote, anastahili kulipwa ile itakayomwezesha kuhama. Mwananchi ambaye anabakia katika kijiji hicho hicho, anasogea tu mita chache au kilomita chache, hawezi akalipwa sawa na mwananchi aliyekuwa amejenga jengo la kisasa. Kutakuwa na tofauti. Kwa hiyo hakuna aliyepunjwa, ila kila mtu amelipwa kwa mujibu wa taratibu zilivyoelekeza, tukizingatia kwamba wananchi wale hawakuwa wamiliki wa ardhi, bali mali walioendeleza wakaweka juu ya ardhi.
Kwa mujibu wa Amiri Mkalipa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Hai, utaratibu wa kuwajulisha wakazi hao ulifanyika na kwamba wananchi wengi waliondoka bila kufukuzwa.
Na sio matangazo tu, tulibandika na kufanya mikutano. Mimi mkuu wa wilaya Hai, vijiji vyangu ni vitatu. Nimerudi mikutano mara tano, awamu tano ya kuwaandaa, jamani, mwezi ujao mnahama, mwezi ujao mnahama. Na hivyo hivyo mkuu wa wilaya Meru. Na wakati mwingine kuna watu wana nia hovu tu, anaweza akamchukua mama mmoja na watoto akatengeneza kiklipu, atujue hata kilikotoka, lakini ukenda huko kwenye uhalisia jambo halipo.
Aidha, kutatizika kwa shughuli za uendeshaji wa uwanja huu imeelezwa kuwa sababu ya uhamishaji unaofanyika hivi sasa.
Vumbi kubwa hutimka katika eneo ambalo ni kame kutokana na majani mengi kuwa yametumika kama malisho, na hivyo kuathiri uono hafifu wa marubani kiasi cha ndege wakati mwingine kushindwa kutua na kulazimika kwenda kwenye viwanja vya jirani.
Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.